Kuelekea msimu mpya 2025-26 ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, ameachiwa maslahi kwenye suala la kusajili baada ya kupewa jukumu hilo kuhakikisha kwamba kila kitu anasimamia mwenyewe. Simba imeweka kambi nchini Misri kwa maandalizi ya msimu mpya unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa, huku akifanya usajili wa wachezaji wapya ikiwa ni Jonathan Sowah aliyekuwa Singida Black Stars, Morris Abraham, Anthony Mligo na kuna wengine wapo kwenye majaribio. Kitendo cha mabosi wa Simba kukubainisha kuwa ambaye amesimamia usajili wa asilimia 100 ni sawa na kumwachia maslahi kocha huyo ambaye jambo lolote likitokea kwa wachezaji ukofeli mzigo ataangushiwa yeye. Ahmed Ali, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, amesema kuwa swala la usajili kwa Simba lipo mikononi mwa benchi la ufundi na benchi la ufundi limesimamia swala la usajili kwa kila hatua, hivyo wakati huu tumeamua iwe hivyo na kila usajili unaofanyika unafuatiliwa kwa umakini na benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids. Hayo ni maneno ya meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba. Ametuaminisha kwamba usajili unaofanywa na Simba Sport Club hautokani na viongozi, lakini unatokana na ripoti ambayo mwalimu aliwapelekea, na mwalimu ndiyo ambaye anamchagua mchezaji ambaye anamhitaji kumtumia katika msimu 2025-26, na asipolipa basi ana kitu cha kujibu mbele ya mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Sport Club, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji ambao amewasajili wanatoka katika mapendekezo yake, na yeye ndiyo ambaye anajua namna ya kuwatumia katika msimu unaofuata 25-26 katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini michuano ya klabu bingwa barani Afrika na michuano ya CRDB na michuano ya Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Kama wao Simba watakwenda kushiriki katika michuano hiyo. Sisi tuwatakie kila laheri katika msimu unaofuata Simba Sport Club katika michuano hiyo ambayo wao watakuwa wanakwenda kushiriki.